Imani ya kweli ina tabia ya kustahimili majaribu. Imani ya kweli ina tabia ya kustahimili majaribu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4 na ule mstari wa 12. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kuzungumza kustahimili ni neno la kawaida tunalolifahamu, kustahimili. Na kule kustahimili maana yake kuna ambatana na kitu kinachoitwa saburi au uvumilivu au kungojea. Ina vitu viko ndani yake. Kwa hiyo imani ya kweli katika moyo wa imani ina tabia ya kustahimili majaribu, ina tabia ya kusimama imara pindi majaribu yanapotokea, pindi vipingamizi vinapotokea katikati ya maisha ya mwamini aliyekwisha kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Imani hii ya kweli katika moyo wa imani ina tabia ya kustahimili majaribu, ina tabia ya kukabiliana na majaribu, sio kukimbia majaribu. Ina tabia ya kukabiliana na upinzani wa kila aina. Ina tabia ya kukabiliana na vikwazo vya kiimani vya kila aina. Ina tabia ya kuvuka majaribu. Ina tabia ya kupangua majaribu katika hali ya kustahimili, ya kuvumilia na kusimama imara katika Kristo Yesu. Ndivyo ilivyo imani ya kweli. Napozungumza haya, unayaingiza kwenye imani yako, unayapima, unayalinganisha na imani ulionayo, kwamba je, imani niliyonayo katika moyo wa ibada ndani yangu ina tabia ya kustahimili majaribu au ina tabia ya kukata tamaa na kupoteza mwelekeo katika majaribu? Unatakiwa uchukue nafasi unapolisikia neno hili ya kujitathmini mwenyewe juu ya imani ulionayo, kama ni kweli imejengwa katika mwamba wa Yesu Kristo Mnazareti. Imani iliyojengwa katika mwamba wa Yesu Kristo Mnazareti haitikisiki, hata inapokutana na majaribu yenyewe inastahimili, inasimama imara, alafu inamuleta Mungu katikati ya majaribu, inauleta ushindi katikati ya vipingamizi, inamuleta Roho Mtakatifu katikati ya vikwazo, inamuleta Kristo Yesu katikati ya upinzani, alafu Yesu anasimama anakutetea. Yesu hawezi kusimama kukutetea kama wewe utakuwa ni mtu mwenye kuteteleka unapopita kwenye majaribu. Usiruhusu majaribu ya kuondoe kwenye nafasi yako na Yesu. Usiruhusu vikwazo, usiruhusu vipingamizi vya kila aina vikuondoshe kwenye mahusiano yako na Mungu kwa kupitia hayo majaribu, hizo shida, hiyo adha, hayo makwazo unayokutana nayo Habari ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Haleluya. Unatakiwa kuonyesha moyo wa ustahimilivu. Unatakiwa kuwa na subira, kwa kuwa katikati yako kila jambo lina wakati wake na kusudi lake chini ya mbingu.
Amen.
Unatakiwa kuonyesha msimamo, hutakiwi kutetereka. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego katika enzi za majaribu yao tunajifunza kwao, walionyesha msimamo hata Yesu akashuka katikati yao akawatetea. Haleluya!
Amen.
Isingekuwa ni ule msimamo wao, Yesu asingeshuka katika ule moto, asingeshuka katika ule moto. Kilichomfanya Yesu ashuke katikati ya ule moto awaokoa kina Shadraka, Meshaki na Abednego ni msimamo wao wa kustahimili na kuwa tayari kukabiliana na aina yoyote ya majaribu. Na ndio maana mfalme alipowaambia na kuwauliza, ni nani atakayewaokoa na hasira yangu na huo moto ulio mbele yenu, msipotaka kusujudu sanamu yangu, nani atakayewaokoa? Maana kufa mtakufa. Wakasimama wale vijana waliyemjua, waliyemwamini. Mjue unayemwamini, mjue unayemtumainia, mjue unayemtegemea, ili uwe na amani ndani yako katikati ya vikwazo na majaribu. Wale vijana tunajifunza kwao, wakamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele, hatuna haja kukujibu juu ya jambo hilo unalolisema. Mungu yule tunayemtegemea, Mungu yule tunayemtumainia, Mungu yule tuliyemwamini, Mungu yule tuliyemkimbilia, yeye atatuokoa na hasira yako. Pili, atatuokoa na huo moto tunaoona mbele yetu. Tuko tayari kwa lolote, lakini imani yetu ni kwamba Mungu atatuokoa. Hata kama hatatuokoa na huo moto, kama ni kufa, hatutaki kufa kienyeji. Tunafia mikononi mwake, tunafia mikononi mwake, tunafia mikononi mwa Mungu, tunafia katika kuilinda imani, tunafia katika kuonyesha msimamo katika imani ya kweli. Tuko tayari hata kama ni kifo kinakuja. Hatuwezi kumkataa Mungu aliye hai, aliyezifanya mbingu na nchi. Wakamaliza. Walipomaliza neno hilo kumwambia mfalme, hasira ya mfalme ikapanda maradufu. Wakamwangalia mfalme, uso umebadilika, hali imechange. Ndipo mfalme akaagiza maskari kwa hasira, kamateni watu hawa, lakini pia chocheeni ule moto isivyo kawaida yake, chocheeni mara saba. Wakasema ndani ya mioyo yao, hiyo namba 7 uliyoisema e mfalme ni namba ya ukamilifu wa muujiza, ni namba ya ukamilifu wa Mungu. Haleluya! Wakamwambia katika mioyo yao, Mungu alizifanya kazi za kuumba mbingu na nchi kwa siku 6, siku ya 7 akastarehe. Haleluya, haleluya, haleluya! Wakasema hiyo siku ya 7, unasema wachochea mara 7, hiyo ya 7 ni ya sisi kustarehe pamoja na Bwana na kushangilia matendo makuu ya Mungu wetu aliyozifanya mbingu na nchi. Ni siku ya sherehe, ni siku ya shangwe, ni siku ya vigelegele, ni siku ya kumwona Bwana mbele ya mfalme. Mtazame jirani yako, muulize, ingekuwa wewe ungefanyaje mbele ya mfalme? Ungefanyaje?
Unauona moto uko pale na mfalme anaagiza uchochewe mara 7 lile tanuru la moto, maaskari wako pale, ungefanyaje? Mwingine ungeikana imani, mwingine ungesema kama ni wokovu ndio basi, kama ni hivyo hapana. Lakini sikiliza, unapofika mahali unakata tamaa, unasababisha Mungu asijitukuze kwako, unasababisha Mungu asionekane kwako. Unapofika mahali unakata tamaa, unazuia muujiza wa Mungu usitokee kwako. Uweza wa Bwana, Biblia inasema hutimilika katika udhaifu. Matendo ya Mungu wetu makuu hayaonekani kwenye tambarare, yanaonekana unapopita mambo magumu na mazito, yanaonekana unapopitia vikwazo na majaribu makubwa, na ndipo Mungu anapojifunua na kujidhihirisha kwamba yeye ni niko ambaye niko. Wale vijana wakasema tuko tayari kwa lolote, lakini tunamwamini Mungu wetu, tuna imani na Mungu, tuna imani na Yesu. Pendwa, mimi nilipo hapa nina imani na Yesu wangu, nina imani kubwa na Yesu wangu, nina imani kubwa na Yesu wangu. Nasema lolote na lije, nina imani na Yesu wangu. Nasema chochote kitokee, nina imani na Yesu wangu. Nasema vyovyote vionekane, nina imani na Yesu wangu. Hataniacha wala hatanipungukia. Jenga imani sahihi na thabiti kwa Yesu. Yeye amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Ndio maana Daudi alipokuwa anapita kwenye mapito mazito akasema katika Zaburi ya 23, Bwana, Bwana, Bwana. Malizia. Hamielewi Zaburi ya 23. Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tena nasema yeye Bwana, yeye Bwana, yeye Bwana, hata nijapopita katika umvuli wa bonde la kifo, umvuli wa bonde la mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yeye yu pamoja nami. Fimbo yake na gongo lake vyanifariji daima. Huandaa meza mbele ya watesi wangu. Haleluya. Na nasema kando kando ya maji Bwana hunilaza, kwenye majani mabichi ananilisha, kwa sababu peke yake ndiye awezaye mambo yote, na imeandikwa yote yanawezekana kwake yeye aminiye. Daudi alikuwa na imani na Mungu wake, na mimi nina imani na Yesu wangu. Haleluya! Kama sio Yesu wangu hapa nilipofika nisingefika, nisingekuwepo leo, nisingesimama machoni pako, lakini huyu Yesu yeye ni Ebeneza hata sasa. Amenisaidia, amekusaidia na atakusaidia. Amenisaidia, amekusaidia na atakusaidia. Acha kukata tamaa hata katikati ya majaribu makubwa. Imani ya kweli katika moyo wa ibada ina tabia ya kustahimili majaribu. Tazame jirani yako, mwambie safari ya mbinguni Ni kufunga mkanda na kupambana. Alafu mwambie mwenye vita hii ni Yesu mwenyewe. Mkuu wa vita hii ni Yesu mwenyewe. Mwambie ukitaka kushinda mwangalie Yesu. Ukitaka kuwa salama mtazame wa Kalvari. Utazame msalaba wa Yesu Kristo. Ukitaka kushinda mama, baba, kijana, ukitaka kushinda ng'ang'ania msalaba. Ng'ang'ania msalaba. Usiachane na msalaba wa Yesu Kristo. Ng'ang'ania msalaba. Ng'ang'ania msalaba. Ng'ang'ania msalaba. Ng'ang'ania msalaba. Ng'ang'ania msalaba. Kwa vyovyote vile wewe ng'ang'ania msalaba. Ng'ang'ania msalaba. Ng'ang'ania msalaba. Heri kung'ang'ania msalaba. Heri kung'ang'ania msalaba. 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 Oh. Ukitaka kuwa salama katikati ya majaribu, ng'ang'ania msalaba. Ng'ang'ania kwa Yesu. Haleluya. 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 Hey, nina imani na Yesu. Nina imani na Yesu. Daudi anasema nalikuwa mzee, nalikuwa kijana na sasa ni mzee. Sijaona mwenye haki wa Mungu ameachwa. Sijaona anayemng'ang'ania Yesu ameachwa. Sijaona mtu aliye na moyo kumpenda Yesu ameachwa. Sijaona mtu ambaye yuko na moyo kuikataa dhambi na kumng'ang'ania Yesu na kuishi maisha matakatifu ya haki mbele za Mungu ameachwa. Haijatokea. Haitatokea kwako kama moyo wako utaukaza kuishi maisha matakatifu na kuendelea kumtazama Yesu Kristo aliyeangikwa pale juu. Biblia inasema ameinuliwa pale juu ili kila atakayemtazama awe na uzima ndani yake. Kwa nini kumtafuta aliye hai katika wafu? Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Namba mbili, imani ya kweli ina tabia ya kulitendea kazi neno la Mungu na kujitenga na uovu wote. Imani ya kweli katika ulimwengu wa ibada ina tabia ya kulitendea kazi neno la Mungu na kujitenga na uovu wote. Yakobo 1 mstari wa 19 mpaka wa 25. Imani hii inayoizungumza ndivyo ilivyo kwako. Ina tabia, inapolisikia neno inalitendea kazi, inatetemeka na kuogopa mbele za Bwana, inachukua hatua ya kulifanyia kazi, au inalidondosha chini neno la Mungu, au inalidharau neno la Mungu, au inalidhihaki neno la Mungu. Hiyo sio imani ya kweli. Ukiona iko hivyo, hiyo imani ni ya shetani na mashetani. Hiyo imani ni ya mpinga Kristo. Lakini imani ya kweli katika Kristo Yesu yenyewe ina tabia, inapolisikia neno la Mungu inatetemeka, inalitii lile neno, inalizingatia lile neno, inalishika lile neno, inaepuka uovu na inalitendea kazi lile neno. Imani ya kweli. Namba tatu, imani ya kweli ina tabia ya kuzuia ulimi na kujali mahitaji ya watu